Mbali na hayo, Viongozi Wameendelea Kuibua Hisia Mseto Kutokana Na Matamshi Ya Viongozi Wa Makanisa Walioisuta Serikali Kwa Kuwafeli Wananchi. Wakizungumza Kwenye Mazishi Ya Aliyekuwa Mbunge Wa Kimilili Suleiman Murunga, viongozi hao walionekana kutofautiana hadharani, wengine wakiunga mkono serikali huku wengine wakiipinga.
Na mimi naomba kanisa, work with the president. If you see there is any problem, please sit together.
Maaskofu wamesema inatumia uongo zaidi, iko ukabila mwingi, iko ufisadi mwingi.
Tunaona viongozi sasa wenye wanakashifu calling out the government. They were so quiet when Pan Paper was being auctioned.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, wewe rudi kwa drawing board, ukae na watu wako, mupangane kwa ministry, wananchi wetu wanaumia.
Tumeleta hii maneno ya SHA kwa sababu hatukuwa na transition, proper transition. Ndio hii imeleta shida, watu wetu wanaumia.
Kwa nini wanalazimishia wananchi? We had NHIF. Hata kama ilikuwa na changamoto, kwa nini haitarekebishwa?
It was voted for by members of parliament. Sasa ukikuja hapa useme ni mbaya, why did you vote for it?
Nataka niambie Mheshimiwa Spika Wetangula, vile niliambia Riggy G, ukiona mwenzako ananyolea kichwa chako tia nini?
Yale matamshi ambayo inaenezwa na watu kwamba vile tumefukuza Riggy G, sijui tunakuja kufukuza Spika Moses Wetangula, hiyo ni fitina ya Wagoyo ambayo ndio ndoto ya mchana, haiwezi ikatendeka Kenya hii yetu.
Mathematics ya Kenya sahi, there is no way you can destabilize Central and Western and win. Unacheza reverse gear, you can't.